Karibu kuipokea exclusive interview nyingine kutoka AyoTV pamoja na millardayo.com. Na kama kuna mbuzi ambao umekuwa ukiwasikia sana wapo Arusha na wanapatikana Sanawari, wamekuwa wakichukua headline sana kwa kuvuka barabara kwa kuangalia taa, na huwa mara nyingi wanatembea wenyewe na ni kwa muda mrefu kidogo. Sasa tumempata bibi ambaye yeye mbuzi wa hao ni wa kwake, atatuambia je, hao mbuzi wamewafundisha au ni kwa namna gani? Kwenye hii exclusive interview kutoka AyoTV pamoja na millardayo.com, mimi naitwa Godfrey Thomas. Kwanza bibi, shikamoo.
Mara nzuri kabisa.
Habari ya leo?
Naitwa Evalin Noa. Muda mrefu. Kuanzia mwaka 2006.
Wamekuwa ukiwaachia au kuna mtu anawasindikiza wakati wa kuwachunga?
Wanatorokaga tu wenyewe. Wanaenda wanakula majani barabarani wanarudi wenyewe.
Wanakuwa wangapi?
Hako kama alikuwa wengi lakini sasa hivi wamepungua pungua, wamebaki wachache.
Huwa wanaenda wapi? Yaani kwa mfano ukiondoka wanajua hapa ni sehemu naweza nikapata malisho au mlishawaonyesha kabla?
Wanaenda wenyewe. Wanasambaa tu barabarani, wanakuta majani, wanakula, wanarudi.
Wanaenda umbali gani?
Anaweza wakaamka hapa, wakavuka mataa, kaingia pale kwenye ile uwanja ya kuingia ICC, kabla hujafika ICC. Kuna uwanja fulani iko kwa hapo juu. Kuna siku mwenyewe nilikuwa natembea tu barabarani nikakuta maeneo ya technical.
Wako wenyewe.
Wako wenyewe na wakarudi wenyewe.
Hawajawahi kuibiwa?
Hapana.
Yaani hamna hata mmoja ambaye alishawahi kuibiwa.
Hajawahi kuibiwa mbuzi zangu.
Na huwa kwa nini unafikiri wanapovuka pale Sanawari huwa wanatazama taa kabisa yani?
Sijawaelewa maana hata mimi nasikia gumzo tu kwa wanadamu kwamba ise mbuzi sio mbuzi ya kawaida. Inawezekana sio mbuzi ni watu. Kwa nini wanajua kuvuka mataa na kwa nini wakikuta watu wamesimama na wao wanasimama? Sasa sijawaelewa.
Okay, hawa mbuzi wanavuka kuangalia taa, mwisho wa kurudi nyumbani ni saa ngapi?
Kuna siku wakishiba wanarudi mapema. Kuna saa wanakaa mpaka saa 6, saa 7 na wanarudi wenyewe.
Kuna wakati mimi kwa sababu mimi naishi maeneo haya karibu, nishawahi kukutana nao kama saa 8 za usiku hivi.
Na wanarudi wote, hawabaki hata mmoja. Hakuna siku waliopotea tukawatafuta. Wanakuja tu wenyewe nyumbani.
Wakija si wanakuta tayari nyinyi mshalala, wanajua hapa ni ndio sehemu yao kulala.
Anakuja na mlinzi yuko nje, anakuja anawapokea anawafungia kwenye banda lao. Hawaende, wakishafika nyumbani wananyoka kwenye mlango wao. Wanajua mlango wao wanalalaga wale.
Kuna jambo lilizua gumzo kidogo kipindi cha nyuma, hawa mbuzi walikamatwa wakapelekwa maeneo yale ya manispaa, lakini baadaye ikadaiwa kwamba waliondoka kwenye mazingira tatanishi. Hii ilikuwaje na walivyorudi ilikuwaje?
Sijasikia hiyo. Mbuzi yangu haijawahi kushikwa na manispaa.
Sababu walisema kwamba kuna siku walikamatwa.
Hapana, sijawahi sikia hiyo kwa kweli. Labda ni ya mtu mwingine, si wako wengi, mbuzi wengi.
Kwa sababu walisema walivyokamatwa walipelekwa pale. Sasa walivyopelekwa baadaye na yani wakati walivyowafungia kule wakachomoka, yani hawakujua. Kwa hiyo wakawapotezea tu, kwa sababu mwenyewe ingekuja kudai ingekuwa ni hasara pia.
Hiyo sijasikia kwa kweli, kama ni wa kwangu au sio wa kwangu, maana si wako wengi.
Kwa nini unafikiri watu wanahisi hawa sio mbuzi?
Mimi sijajua maneno ya wanadamu.
Jambo ambalo walishawahi kulizungumza likakukera ni lipi kuhusu hawa mbuzi?
Mimi naona tu ni kawaida kwa sababu ni kitu ambayo sielewi kwa mbuzi anawezaje kwa sio mbuzi. Nikawaachia hivyo hivyo. Hata kuna siku nilikuta wa mama fulani wanaongea hapa karibia na nje ya kuja kwangu. Wamesimama wawili, mbuzi mmoja akaenda kanyakua karoti. Mimi na mimi napandisha. Sasa mwenzake akawa anamwambiaje mwingine, hii mbuzi unajua mwenyewe amemtuma aje amchukulie karoti ya kupikia mchana. Na mimi nikafika nikawasalimia, mimi nikapita zangu akawa ananisimamisha. Hii si mwenye mbuzi huyu namjua? Nikamwambia simjui. Sio wa kwako? Nikamwambia sio wa kwangu. Nikakataa.
Kwa nini hawa mbuzi wako wanakula kila kitu? Yaani sio majani peke yake, wanakula samaki, mboga za majani.
Mimi sijawaelewa. Ni ukweli nimekuambia hata akiingia jikoni wanakula mafuta, wanakula sijui nini.
Hawana kitu ambaye hawali.
Walishawahi kukuuliza, yani kwa maana kwamba umepika chakula ukakuta kimeliwa chote?
Kuna mmoja tu aliingiaga tumepika chipsi, akanywa hiyo mafuta yote.
Unasikia eh?
Mafuta sufuria nzima piwa, akamaliza akatoka nje akalala pale. Sasa sisi tunashangaa mbona amelala tu mbuzi muda mrefu hapo. Kufika ndani kumbe ni mafuta ya chipsi amekula. Na yeye akalala wiki nzima hajala kitu, lakini akapona.
Hawajawahi kufa eh?
Hajafa.
Kwa hiyo ukitaka kuwachinja, ushawahi kumchinja mmoja wapo?
Tunachinjaga kila Christmas tunachinja, hata msasi akijifungua tunawachinjia. Sasa imewekwa kwa ajili gani?
Kwa sababu
Matumizi. Kwa hiyo tunachinja tunakula, msasi akijifungua tunamchinjia.
matumizi.
Sana sana haiko kwa kuuzwa, tunatumia tu kwa ajili ya nyumbani. Ilikuwa hivi, mbuzi si wanaenda, walifunguliwa jioni. Wakaenda jamaa mmoja akashika akawaswaga, akawapeleka mpaka Sekei. Sasa tukasubiria mbuzi hawajaja. Kesho tukatafuta tafuta huku hawako. Na walikuwa wengi, walikuwa 13. Sasa nikaenda manispaa, nikaenda kuulizia, nikaambiwa hamna mbuzi aliyeshikwa. Nikaenda hii nani hapa hii depot ya pale Temi hawako. Basi mimi nikaenda kijijini nikaripoti, nikaja nikanyamaza. Ikafika saa nane nane, huyu mjukuu wangu akaja akaniambia kuna mtu ameniambia nenda mwambie bibi yako najua mahali mbuzi yake iko anipe 10,000. Nikamuonyesha, nikamwambia sitoi hata 100, nimesha ripoti kila mahali. Kwa hiyo kama yeye anajua mbuzi yangu aliko akaachie tu mbuzi zangu aje. Sasa alivyosikia nimeripoti kila mahali, kafika jioni akaja akanitafuta mwenyewe, nikapakia kwenye gari yangu tukaenda, akaenda akanionyesha mbuzi.
Vipi siku mbuzi wako wakaibiwa, utajisikiaje?
Tajisikia vibaya maana si mali yangu.
Sasa akiibiwa mmoja, wote si watamkimbilia kwa sababu tunaona wanakuwaga naye muda wote. Yaani akikamatwa mmoja wanakuwa yani na ushirikiano fulani.
Unajua mbuzi ni kitu cha ajabu sana kwa sababu hizo mbuzi pia kwenda mpaka kule kuna refa yao moja ambayo kama hajaondoka nyumbani utawafungu, kama huyo mmoja amefungwa utakuta tu hao wengine wanaenda wanarudi, wanaenda wanarudi, lakini ukimfungulia huyo wanaenda mpaka Lamu.
Kwa hiyo mbuzi wana mpaka kiongozi wao.
Hawaendi wenyewe.
Kapewa jina.
Hamna hata mbuzi yangu moja mwenye jina.
Kwa hiyo jumla una mbuzi wangapi?
Sasa hivi nimewapunguza, wako wachache sana.
Wangapi?
Sasa hivi wamebaki, hamna hata tena, wamebaki watano tu.